Yaani sasa hivi kuna shule, wewe ukimpeleka mtoto shule akirudi anakuambia mpe pesa ya kwenda shule, nataka 1000. Lakini yeye hajazoea kupewa pesa kununua vitu, vitu huwa analetewa. Ni kwa sababu gani? Kule shuleni kuna wenzake wanakuja na pesa kisha wanakwenda kununua. Hamu yake yeye kubwa ni kwamba na yeye aje na pesa kama wenzake na yeye anunue, hata kama unampatia juisi ya kuendea shuleni. Hiyo ndio tabia ya watoto. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kwamba, ndio maana shule zenye busara, hata wewe kuwa utakuja shuleni pale ukampa chakula maalum mwanao pasina wengine, hawataki, kwa sababu unajenga mazingira sio mazuri pale. Kuna watoto pale shuleni wako boarding, wao hawawezi kuletewa na wazazi wao chakula. Ni mtoto yatima, ni mtoto hana uwezo, ameletwa yale makande ya shule ndio chakula chake, hana option. Wewe unakwenda unaleta chipsi na kuku, alafu yule hawezi kupata kile, anasikia unyonge sana. Na kama shule inaruhusu, wazazi wenye busara huleta chakula kingi, anamwambia mwanae kula na wenzako, usile peke yako. Ataleta chipsi na kuku za watu wanne, atamwambia mwanae kula na wenzako, kwa sababu kuna wenzake ambao hana mzazi wa kuja shuleni, sio? Hili jambo la kuhisi unyonge si dogo.